Kwa jina naitwa TOMSONI SIMBOE, ni mkulima naishi kwenye kijiji cha Sakamwela. Kilimo changu mimi nalima mahindi na alizeti pamoja na karanga, ndio kilimo ninacholima mimi. Toka zamani huwa tunalima kwa kupanda kwa mistari kwa kutumia mbolea za kupandia. Baada ya mbolea za kupandia huwa tunakuzia kama mara mbili hivi. Lakini kuanzia mwaka juzi walikuja watu wa TARI Uyole wakatupa elimu kuhusu namna bora ya kulima kwa kutumia chokaa, kutokana na ardhi kuonekana kuna sehemu zingine na tindikali ambayo inasababisha mbolea kutokufanya kazi inavyotakiwa. Baada ya kupata hiyo elimu, kuna vitu nimevigundua, nimeviona kwamba chokaa inafanya kazi vizuri kuondoa ile tindikali na unaweza kutumia mbolea kidogo baada ya kuweka hiyo chokaa. Kwa hiyo tumepata hiyo elimu. Toka nimeanza kupewa hiyo elimu nimeshaona mabadiliko makubwa tu. Sehemu uliyoweka chokaa kunakuwa na kipato kizuri kuliko kule ambako hujaweka chokaa. Kuna kiwango cha kuweka hiyo chokaa, unaweza kuweka, kuna sehemu tulianza kwa kuweka nyingi kidogo, na sehemu inayofuatia unaweka pungufu kidogo. Bado nikaona kwamba kule kwenye chokaa nyingi kidogo kuna kipato kizuri kuliko kule ambako hujaweka au kule ulikoweka kidogo. Na kule ambako hujaweka kabisa kunakuwa na tofauti tu kubwa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba chokaa imeonekana inafanya vizuri. Isipokuwa changamoto labda niliyoiona ni namna ya upatikanaji wa hiyo chokaa.